Milioni 2 ambazo msimu huu kwa maana ya bilioni za Kitanzania 4 na milioni 780, wakati mshindi wa pili Young Africans pamoja na medali za silver kwa maana ya fedha, medali za fedha 40, ameondoka na dola za Kimarekani milioni 1 sawasawa na kwa exchange, kwa maana ya mabadiliko ya kifedha yanayokwenda siku 3 hizi zilizopita dola 1 shilingi 2365 ikaja milioni 2 na milioni 365.
Mchezo ndo kama unavyoona ndugu yangu, mchezo umetamatika. Young Africans tumepoteza ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tunachukua msimu huu na tunachukua mechi hii na fainali hizi mbili kama starting point msimu ujao. Msimu ujao mimi naamini Young Africans tunakuja na kitu kikubwa sana. Msimu huu tumefika fainali, tuseme tu ukweli. Msimu huu tulikuwa tuna malengo ya kuishia nusu na robo, lakini tumefika fainali kwa kufluke. Lakini msimu unaokuja sasa tutakuwa na ile proper formation, proper measurements tunazifanya kuanzia msimu huu tulipokwama kuelekea msimu unaokuja.
Fedha ndogo, lakini anaondoka Maseko na mambo mengine tofauti kabisa.
Inshallah, panapo majaliwa, msimu unaokuja Young Africans ni msimu mwingine wa kuandika rekodi, wa kuandika historia.
Bahati nzuri pia ndani ya timu yake kuna wachezaji ambao pia
Man of the match Djigui Diarra.
Ya, kama unavyomuona Diarra amefanya kila kitu mchezaji wa mpira na goalkeeper wa mpira anatakiwa kufanya.
wamepoteza fainali hizi tofauti tofauti, kina Lomalisa, of course kina Juma Shaban.
Amesave penalty, ameanzisha mashambulizi, amefanya saves nyingi za maana kama kipindi cha kwanza.
Mchezaji bora alipoteza pia timu ya taifa Abadi Chali dhidi ya Morocco 2020, amepoteza tena. Nafikiri kuna namna wanatengeneza experience kubwa, lakini wameongeza pia kile kiwango cha points katika zile CAF coefficients, kwa maana ya points ambazo vilabu vinakusanya katika michuano hii katika zile CAF 5-year ranking, kwa maana bingwa anakuwa amekusanya pointi 5 za ziada kwenye shirikisho lake.
Kwa hiyo yani Diarra nitazunguka sana, lakini alisha prove ubora wake. Alisha prove ubora wake kwenye finali ya CHAN, ameshacheza mashindano makubwa ya level kama hizi. Kwa hiyo ilikuwa haihitaji kusema kwamba Diarra leo ameonyesha kiwango kikubwa kwenye mechi kubwa. Ameshafanya mechi hizo kubwa mara nyingi. Tunavyoongea as we speak, yeye ndo top clean sheet kwenye haya mashindano.
Kwa maana msimu ujao huu utakuwa ni wa kwanza kuja kwenye michuano ubingwa, wakati aliyefungwa anakuwa amekusanya pointi zake 4.
Kwa hiyo inaonyesha ni goalkeeper wa design gani. Kuanzia kwenye preliminary round tulikuwa tunaona anakuwa mchezaji bora wa mwezi, save bora ya mwezi, save bora ya wiki, save bora ya group stage.
Kwa maana hiyo msimu ujao Young Africans tukihesabiwa kuanzia msimu huu 4 mara 5 atakuwa ameshajikusanyia shirikisho la TFF pointi takriban 20 ambazo ni nyingi sana.
Kwa hiyo ilikuwa haihitaji hata janja janja kumuelezea ubora wake. Leo ameudhihirisha, na katika wachezaji wote 22 kiwanjani na wale wa substitution ameibuka kama man of the match.
Kuelekea msimu ujao nafikiri ni kuanzia kwenye kikosi kukiboresha zaidi kuanzia hapa kuelekea mbele, sio kuanzia pale kwenye ligi.
Kwa hiyo what a keeper, what a blessing keeper ambao tumejaliwa wa Young Africans kumpata. Na itakuwa ngumu sana saizi kumzuia Diarra endelee kubaki viunga vya mitaa ya Twiga na Jangwani.
Abdulkadir Seif Kidabash, mbali na kuzungumzia mchezo hii leo, wanasema mwisho wa safari moja tuanzilishe safari
Kwa hiyo mnadhani ikija ofa mko tayari kumuuza Djigui Diarra?
Football is about business.
nyingine. Yanga wamemalizia hapa leo nafasi ya pili, lakini si mara zote kwao kushiriki michuano hii ya CAF.
Wakija watu wakifika dau, haina haja kumng'ang'ania. Anaweza akahitaji mwenyewe kama mchezaji kwenda kutafuta changamoto mpya sehemu nyingine.
Bila shaka kuna mahala ulipaona na ulizungumza kwamba fainali na approach ya aina yake na ya kipekee yake.
Young Africans sio sehemu ya kuzuia wachezaji, kwa sababu mpira siku hizi duniani ni mpira ambao wa biashara.
Bila shaka na mwakani au msimu ujao wanatamani kufika kwenye hatua kama hii.
Wakija watu wakifika dau, tunaweza tukamuuza, you never know, kwa sababu tuna hazina ya magolikipa wengine.
Wapi ulipaona pengine panaweza kupata mashimo au changamoto mbele ambayo kama wanataka wafike zaidi ya hapa ambapo tumeshuhudia leo Nasri Nami akitoa machozi, Fiston Kalala Mayele pia akibubujikwa na machozi, ili kuweza kuifuta hayo msimu
Tuna mtu kama Abdul Twalib Mshery, tuna mtu kama Metacha Boniface Mnata. Japo tunasema hawajabiti standard ya Diarra, lakini in football anything can happen kama pesa itakuja.
Fiston Kalala Mayele ni kama tayari ndiyo mfungaji bora wa michuano ya shirikisho.
ujao, wanatakiwa waanzie wapi? Kwa scenario ya ligi yote ambazo wamecheza msimu huu, kuna baadhi ya maeneo
Mnaiona nafasi yake ya kusalia kunako mitaa ya Twiga na Jangwani?
Ya, na hii ni homework kwa Young Africans na viongozi wa Young Africans.
wanatakiwa waboreshe. Maeneo kwanza kupata beki mwingine ambaye anaweza kuleta upinzani mkubwa na mabeki wawili kwenye beki ya kati, beki ya Sombaka na Mwamnyeto, lakini hili eneo la kiungo ambaye anaweza akawa na quality ya kucheza hii wanaita quality ya kuwa na ubora wa FIFA, yani develop ambao wachezaji ambao wamefika fainali lakini inahitajika kuongeza quality katika lakini ni sahihi kubwa ambao Yanga wataifanya msimu ujao
Ili kuprove Young Africans ni timu kubwa ni uwepo wa Fiston Kalala Mayele msimu ujao. Fiston Kalala Mayele msimu ujao ukiona ameondoka, ujue bado Yanga tujakomaa kuwa timu kubwa. Timu kubwa zina wagombania wachezaji wakubwa, tena sehemu ambapo hauna mchezaji wa kukava uwepo siku akikosekana. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele kubaki Young Africans itakuwa ni jambo gumu, lakini viongozi wa Yanga na waamini chini ya Engineer Hersi Said watafanya kila namna Fiston Kalala Mayele aendelee kutupa furaha wananchi.
Mimi sijui kama atabaki, lakini nanukuu msemo wa makamu wa rais, alisema kuwa kama ni pesa tu anazitafuta Mayele basi Yanga zipo.
kuibakisha hii timu, yani kipi sajili kuibakisha hii timu, kuibakisha kivipi? Mayele kachukua tuzo ya dhahabu,
Msemo huu umeashiria nini?
Ya, unaonyesha Yanga sasa hizi ni timu ya design gani.
kachukua tuzo ya man of the match.
Zamani ulikuwa ukisikia Makambo amehitajika, unajua kesho asubuhi safari airport anaondoka.
Hatujui tuzo nyingine zitatolewa vipi, lakini kuna wachezaji wengi wataingia katika kipengele cha wachezaji bora
Lakini sasa hizi makamu wa klabu anakuambia kabisa tutafanya kila jitihada Fiston Kalala abaki.
watu wanaangalia pale timu zinaanguka kupata ubora na timu zinaendelea baada ya kufanya vizuri watakuja kuchukua wachezaji wapya.
Tumeona signing za kina Juma Shabani wameongeza mkataba, kina Diarra tunaoongelea wameongeza mkataba. Wameongeza mkataba kwa sababu gani? Maslahi yapo, signing fees ipo.
Sasa kwa namna yoyote ile ambayo inawezekana, ni lazima Yanga wambakishe Mayele, ni lazima Yanga wambakishe yule anaondoka superstar mkataba, ni lazima Yanga wakibakisha timu nyingine ambayo imecheza leo na kuanza kuassess usajili ambao wanaweza kufanya msimu ujao.
Kwa hiyo Young Africans sasa hizi tuna pesa za kumzuia mchezaji asiende sehemu yoyote. Vile vile tuna pesa za kumchukua mchezaji sehemu yoyote kuja kwenye timu yetu. Kwa hiyo tunaiacha kwenye secretariat ya Yanga, wao ndo na jukumu la kumbakisha Fiston Kalala Mayele mitaa ya Jangwani. Lakini ikatokea Mayele ameondoka, mimi nabariki ameondoka kwa sababu alishaweka alama ya Young Africans.
Kwa kifedha Mayele mwakani anaweza kuwa Confederation.
Ameshapigania hii nembo ya klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo akiondoka mimi sina la kumdai.
Inawezekana akawa na yeye kama Engineer sijui ana mfumo mmoja anaweza akachungulia katika Champions League akaona shughuli inakuwa ngumu, akianguka tu kwenye Europa League anabeba.
Na leo ndo nimeiona timu ambayo hatuidai. Zile nyingine zote ni za kanjanja njanja. Lakini leo ndo utakuja kuniambia Yanga ndo timu ambayo haidaiwi nchi hii.
Ni moja kati ya vitu vizuri ambavyo unaweza ukapima mwenyewe ulivyo, lakini kama una malengo makubwa ya kucheza Champions League na mwisho wa siku labda wataqualify kwenda Super League, ni lazima waongeze watu ambao wanaweza kufanikisha hilo.
Tumepoteza ubingwa kwa aggregate ya 2-2 in favor kwa Mwarabu kwa goli la ugenini. Inaonyesha Yanga ni timu gani. Na cha kuwashauri Waarabu na CAF wenyewe, CAF waache double standards. Walitukemea hapa kwa moshi kidogo tu
Kupa mfano mechi ya leo, kuna muda unahitaji mchezaji ambaye anaweza akaproduce tukio tofauti na wachezaji wote waliopo.
tuliokuwa tunaupiga Benjamini kwenye mechi ya Rivers United na Marumo Gallants ile ya mkondo wa kwanza. Wametupiga mpaka faini milioni 80. Leo ulikuwa unaona kabisa mchezo unasimama kwa kupisha moshi na hiyo mianga inayowaka kiwanjani.
Special players huwa wana produce special moment katika mchezo. Kuna muda Yanga walihitaji winga ambaye angeweza
Wachezaji unaona wanapigwa tochi.
Finali wamesema mkondo wa kwanza ni Benjamin, mkondo wa pili ni Algeria. Why not Benjamin? Tujaliona kombe la Afrika likija, lakini tumeliona leo. Kwa hiyo kama wanasema finali ni mbili, ubingwa uje kombe la mechi ya kwanza na mechi ya pili, inahitaji morali. Huenda leo ulikuwa unamuona Shaboy anacheza mchezo ule kwa sababu ameliona kombe. Kwa hiyo watoe hizo double standard za kusema eti mechi ya mwisho ndo anapeleka kombe. Unless finali irudishwe kwenye neutral ground. Kama ni financial issues, ni issues za fans, wajue jinsi ya kuzifix kuliko kuacha hizi njanja janja za kusema eti ubingwa unaenda kwenye mechi ya mwisho. Hapana, hiyo nyingine inakuwa sio finali sasa. Kwa hiyo mimi nadhani hapo waanze kwanza kabla ya goli la ugenini.
Tukitoka hapo, mechi iliyopita tulizungumzia pengo la Aucho, vipi leo halijaonekana?
Hapana, leo Young Africans sina mchezaji wa kumdai hiyo, yani hata aliyecheza hata 5 ya 10 simuone. Wote naweza nikawarate kuanzia 6 ya 7. Unapoona goalkeeper anakuwa man of the match, ujue wachezaji wamefanya jambo kubwa sana kiwanjani. Kwa hiyo leo mimi sina wa kumlaumu wala gap la Aucho siwezi kusema limepwaya leo ukosefu wake. Ila leo kwenye mpira tumefanya kila namna, lakini magoli ya kutosha sisi kuwa bingwa kombe la shirikisho barani Afrika.
Tukitoka hapo tuje tumzungumzie Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca, leo wamecheza pamoja na nikiwa ni double 3 pamoja na El Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto. Unakizungumziaje kiwango chao kwa ujumla?
Ya leo wamecheza vizuri kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ya mchezo. Ulikuwa unaona kabisa Ibrahim Bacca anafanya tackling. Bad luck amefanya tackling, ameukosa mpira, amemcheza mtu ikawa penalty. Diarra akafuta makosa aliyokuwa ameyafanya. Lakini ukitoa hiyo scenario, karibu mchezo mzima wote kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho amekuwa na mchezo mzuri. The same to Dickson Job, alikuwa anakaba kwa timing, anafanya mipira sehemu iko kwenye hatari za kutafuta penalty, lakini yeye alikuwa na clear na anaonyesha ukomavu ni wa jinsi gani. Na wale ndio wazawa tunaowataka. Hatutaki wazawa maneno mengi, tunataka wazawa ambao jasho wanaliweka kiwanjani, mpira wanacheza na kule ndio kutetea maslahi ya wazawa. Leo coach Nabi kaanza na wazawa karibu kama sio wanne watano. Alikuwepo Dickson Job, alikuwepo Bacca, alikuwa Mwamnyeto, alikuwa Sure Boy, alikuwa na Mudathiri. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani. Baadaye akaja akamuingiza Faridi. Hao ndio wazao wanaopigania maslahi ya wazao wenzao. Sio wazao wanaenda kulalamika kwenye media, kwenye online TV wanasema wanaonewa. Kwa hiyo ndio maana ya wazao wanapigania taifa.
Kipi unaondoka nacho katika mchezo wa hii leo ama fainali ya hii leo?
Leo naondoka, yani leo kwanza nimeamini mpira ndo mchezo wa kikatili. Unashinda mechi, unapata na clean sheet, una level aggregate, lakini mtu anaenda kuwa bingwa. Unajua maumivu tuliyoyapata leo ni maumivu ambayo ni makubwa kuliko hata yale maumivu nasikia Yanga amekosa ubingwa kwa 5-4, amekosa ubingwa kwa 3-2. Lakini 2-2 ni favor kwa Mwarabu, ni matokeo ambayo yanaumiza sana. Yaani tumeondoka tumeumia sana. Goli la ugenini litabaki vichwani kwetu miaka kenda rudi. Maana sio moment za kusema hizi zinarudi msimu ujao. Msimu ujao unashangaa Young Africans tumeshindwa hata kufuzu hatua ya awali. Msimu unaokuja tumeenda makundi tumeishia. Kwa hiyo sio moment ambazo unaziona kwenye nchi au kwenye klabu kwa miaka 10 unaweza ukaziona mara mbili au kwa miaka 10 ukaiona mara moja. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo.